Kesha la asubuhi, Mei 22. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehe wadeni wetu. Usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Mada ya leo inasema inapolazimu kubatizwa tena. Imejengeka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 22 na ile aya 16. Neno la Mungu linasema, basi sasa unakawilia nini? Simama, ubatizwe, ukaoshe dhambi zako, ukiliitia jina lake. Leo kuna wengi ambao wamevunja moja ya kanuni za sheria ya Mungu pasipo kukusudia. Ufahamu unapotiwa nuru na madai ya amri ya nne yanaposisitizwa juu ya dhamiri, wanajiona wenyewe kuwa ni wenye dhambi mbele za Mungu. Dhambi ni uasi wa sheria, na yeye ambaye atajikwaa katika neno moja amekosa juu ya yote. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 aya 4 na waraka wa Yakobo sura ya 2 aya 10. Mtafutaji wa kweli wa ukweli hatokubali kutojua sheria kuwa kisingizio cha uasi. Nuru imekuwapo kwake, neno la Mungu liko wazi, na Yesu amemsisitiza kuyachunguza maandiko. Anaitukuza sheria ya Mungu kuwa ni takatifu, ya haki na njema, na anaungama uasi wake. Kwa imani anasihi damu ya upatanisho ya Kristo na kuishika ahadi ya msamaha. Kwa sasa haridhishwi na ubatizo wake wa zamani. Amejichunguza na kujiona kuwa mwenye dhambi, akihukumiwa na sheria ya Mungu. Amepitia uzoefu wa kufa upya kwa dhambi na anatamani tena kuzikwa pamoja na Yesu kwa ubatizo ili kwamba aweze kuinuka na kutembea katika upya wa maisha. Hili ni somo ambalo kila mtu lazima achukue msimamo wake kwa dhamiri katika kumcha Mungu. Wajibu wa kuhimiza si wa yeyote ila ni wa Mungu. Mpe Mungu nafasi ya kufanya kazi na Roho wake Mtakatifu juu ya akili, ili mtu huyo aweze kusadikishwa kikamilifu na kuridhika kuhusiana na hatua hii ya juu. Kubatizwa tena ni jambo la kuchukuliwa kuwa ni fursa kubwa na baraka, na wote ambao wanabatizwa tena, ikiwa wana mawazo sahihi juu ya jambo hili, watalizingatia. Ni fursa na wajibu wa kila Mkristo kuwa na uzoefu mkubwa na wa kutosha katika mambo ya Mungu. Mimi ni nuru ya ulimwengu, alisema Yesu. Yeye anitafutaye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Yohana 8:12. Kila hatua ya imani na utii huileta nafsi katika muungano wa karibu na nuru ya ulimwengu, ambaye ndani yake hakuna giza kamwe. Na kwa nukta hiyo, mpendwa wa mfuatiliaji wa masomo ya Kesha la Asubuhi, ndiyo tunafikia tamati ya tafakari ya Kesha la Asubuhi siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe nawe sasa na hata milele. Amina.